Waswahili na kuiteni, kuna jambo hapa kati ya Dulla Makabila na Mwijaku. Tunakumbuka siku ya jana Dulla Makabila aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ya kumsifia Diamond Platnumz kwa kile ambacho anachoendelea kukifanya huko nchini Uingereza. Sasa Mwijaku amemjibu bwana kwa kile ambacho alichozungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kabla hatujayasikia majibu ya Mwijaku, hebu tujikumbushe kidogo kile ambacho Dulla Makabila alikiongea siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu kama alivyoandika Dulla, anasema hivi: utakaporudi kutoka udongoni, taswira yako ikiwezekana ifutike, iondoke kabisa katika uso wa dunia, lakini jina lako libakie kama sehemu ya kumbukumbu katika nchi yetu. Akaweka bendera ya Tanzania. Anaendelea kusema anamtagi pale Diamond Platnumz na kusema kilichotokea London hakikutokea kwa bahati mbaya, yale ni matunda ya jitihada na akili kubwa uliowekeza kwenye kile unachokiamini, maana kila zama zina historia inayokumbukwa na walioshuhudia. Hongera sana bro na timu yako nzima iliyoongezeka, anasema iliyoongeza baraka kwenye tukio lako. Sasa hayo ni maneno ya Dulla Makabila ambayo aliyazungumza siku ya jana kwa ku appreciate kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya kule London, lakini pia vile vile akaenda kufanya hivyo hivyo Manchester na the last city huko Scotland, Glasgow. Sasa hili limejibiwa na Mwijaku. Maneno aliyozungumza Dulla Makabila ni ya kizalendo, manake yeye ni msanii wa Tanzania. Bila shaka pia vile vile amefanya appreciation, ametoa appreciation kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya na anaendelea kukifanya. Lakini Mwijaku amejibu kama si Mtanzania, kama si mzalendo, pengine yuko sawa, pengine hayuko sawa. Hebu tusikilize kile ambacho alichokijibu kuni comments hapa. Mwijaku amesema hivi kwamba shobo dundo, msanii hupaswi kujimaliza namna hii, zingatia brand. Nyumbu mwingine huyu like kama Dulla Makabila ameitwa nyumbu huku Wolper Stylish amekaa alama ya fire na nini. Sasa jamani, hebu tuangalie hiyo comments ya Mwijaku, kizalendo imekaaje? Mimi sitaki kusema sana, ninyi wa Tanzania ndo nawakabidhini kalamu na karatasi kuandika comment hapo chini kuhusiana na hilo jibu la Mwijaku kwa Dulla Makabila ni sahihi. Lakini kuna huyu anaitwa Aluma JN anasema Dulla Makabila unawakilisha vyema mtaa. Mtaa unaamini ku appreciate mwana pale anapofanya kweli. Mtaa unaamini katika kufurahia mafanikio ya muhuni hata kama mmekosana. Ile pale anasema ila pale anapofanya kweli hatusiti kumpa maua yake. Big up bro, akaweka alama ya kiemoji cha kunyosha mikono juu kana kwamba ana appreciate. Lakini huyu anaitwa Azim Juma anasema kanituma nikwambie eti acha shobo. Jamani, tumesikiliza hizo comments na hizi ni baadhi ya comments ambazo watu wamecomment, lakini sisi tunaondoka na jibu la Mwijaku vile ambavyo amemjibu Dulla Makabila kwa kauli yake ama maneno yake ya kizalendo aliyoyazungumza kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kusema kweli, Diamond Platnumz amefanya kitu kikubwa sana kule London, I mean London, Manchester pamoja na Glasgow kule Scotland. Ni jambo ambalo limekuwa appreciated na wasanii wakubwa duniani, Afrika na hata duniani pia, kwamba ni show kubwa ambayo pengine si kawaida. Kama unaona ni rahisi, basi weye nenda kafanye na wewe huko London ukajaze watu kama vile. Inapotakiwa kumpa sifa mtu tumpe sifa. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi kama Mswahili na haki yangu nampa Diamond Platnumz. Mimi kama Mswahilina nampa kongole na shumbe zote Diamond Platnumz kwa kile ambacho anaendelea kukifanya huko Uingereza, na amekifanya huko Uingereza katika hiyo miji mitatu UK. Jamani, amefanya kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho sio cha bahati mbaya kama vile ambavyo amezungumza Dulla Makabila. It's created for years. Ameitengeneza hiyo kitu kwa miaka mingi iliyopita huko nyuma. Tumeona the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kutengeneza connection na watu wa magharibi. Lakini kuna moja kati ya interview ambayo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza huko nyuma kuhusiana na issue nzima ya namna gani ambavyo wasanii wa Afrika Mashariki ambavyo wanafeli kwenda kufanya show Uingereza ama Marekani na wanakuwa hawajazi. Nini shida? Alieleza kuna sababu mbili tu ambazo zipo. Sababu ya kwanza ni kuhusiana na issue nzima ya lugha.
Sana sana wasanii kutoka Tanzania ukienda kule tayari unahitaji kutumia nguvu nyingi sana, kwa sababu lugha ambayo inatumika kule ni Kiingereza sana kuliko Kiswahili na nini. Sasa ndio maana Diamond Platnumz aliamua kutengeneza nyimbo ambazo zina namna fulani ambayo inaweza kawaleta watu wote, yani like kama mtu ambaye hata hajui Kiswahili anaweza akasikia, mtu anaweza akasikia some few words, baadhi ya maneno kwa kile ambacho anakiimba. Lakini pia vile vile ile collaboration ambazo alizozifanya na watu wa magharibi, umeelewa? Ile pia imechangia kwa kiasi kikubwa kwamba watu kuelewa mziki wa Diamond Platnumz. Bila watu kuelewa mziki wako hawawezi kuja kwenye show. Lakini kuna issue nyingine ya pili, ukiachana na issue nzima ya lugha, kuna issue nzima kuhusiana na watu wa Afrika ya Magharibi. Watu wa Afrika Magharibi wako wengi sana nchi za Ulaya huko, na watu wengi kutoka Nigeria, Ghana pamoja na Guinea Bissau huko, Senegal, huko West African, huko Afrika ya Magharibi. Sasa kutokana na wingi wa watu wa Afrika ya Magharibi ambao wapo huko, hii inachangia kwa kiasi kikubwa wasanii wa Nigeria, wasanii wa Ghana, yani wa kule West Africa, Afrika Magharibi, wakienda kufanya show kule wanajaza kina Rema, kina nani. Tofauti na sisi, kutokana na watu wetu wa East Africa hawapo wengi kule. Sasa kama watu wa Afrika ya Mashariki wangekuwa wengi kule nchi za Ulaya, basi na sisi tungekuwa tunajaza, kwa sababu watu wengi ambao audience ambao tunaitegemea ni watu kutoka Afrika na wala sio wazungu. Wazungu wanakuwepo, lakini sio katika wingi ule ambao watu wa Afrika wanaokuwepo, na Black Americans na nini, watu wa Afrika ambao wanahusudu tamaduni zao za Kiafrika na nini, so wanamisi sometimes tamaduni za Kiafrika wakiwa kule Uingereza na nchi zingine za Ulaya. Sasa hili jambo Diamond baada ya kuligundua hili jambo akaamua kuja na option ya kuweza kushirikiana vyema na wasanii wa Nigeria. Sasa alivyokwenda Nigeria na kutake over kule Nigeria, sasa hii ilitengeneza njia ya yeye kuweza kwenda kufanya shows kama hizo na kujaza, kwa sababu tayari watu wanamjua Diamond amefanya kazi na Davido, watu wanamjua Diamond anafanya kazi na kina Tiwa Savage, watu wanamjua Diamond anaweza kufanya kazi na wasanii wengine hawa kama kina I mean like hawa my darling, huyu jamaa anaitwa nani, like wengi sana wa Nigeria kule ambao wameweza kufanya nao kazi since years huko nyuma. Na hii imeleta impact kubwa sana kwenye jamii. I mean, imeleta impact kubwa sana kwenye muziki wake Diamond Platnumz. Na hii ndio sababu kubwa hasa inamfanya Diamond akienda kule bado anaweza kujaza kumbi mbalimbali, arena. So, unajua tofauti kati ya ukumbi tu wa kawaida na arena, ile ni arena. Hizo ambazo shows alizofanya amefanya kwenye arena. Arena ni kitu, it's like watu wa Uingereza na watu wa Ulaya wanatumia arena kufanya shows, na kujaza arena sio kitu rahisi. Lazima uwe msanii mkubwa, na kuna wasanii wengine wa Uingereza, wasanii wa Uingereza hawawezi kujaza arena. So kwa kile ambacho alichokifanya Diamond Platnumz, inabidi tumpe kongole zake, tumpe shumbe jamani, tumsifie, tumpe sifa zake. Kwa hiyo mi sina mengi ya ziada katika hayo. Naitwa Mswahili na hii ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kushare ili habari zetu ziweze kwenda mbali zaidi, na pia vile vile uwe wa kwanza kupata habari zetu.